Dr. Kasambala.
Naambia Dr. Kasambala.
Ndugu yangu toka mwaka 62 ndio leo tunakutana.
Kwanza umenishtua hatari yani.
Ndio.
Sio tena sio 72. Toka mwaka 62 ndio leo tunakutana tena.
Ndugu yangu zamani sana.
Muda sana. Mimi sasa hivi sipo hapa.
Afu kuna tetesi nimezipata hapa mtaani ni za kweli kwamba ukuwa Tanzania ndugu yangu, kwamba umetuacha hapo umeenda nchi za nje.
Sio sikuwa sipo Tanzania muda mrefu toka walivyoniharibu mimi. Nimeshaondoka kabisa, sikai mimi Tanzania.
Kwa ndugu yangu sasa hivi hapa nchi za nje uko nchi gani? Kwa hiyo hapo kwa nini umeamua kuondoka?
Yaani mimi toka niliponunua gari langu lile jipya. Gari ilikuwa ni mpya kabisa, sema haikuwa na injini tu. Waliniibia.
Ndo kaamua uondoke Tanzania?
Nikaondoka Tanzania. Sasa hivi naishi nchi za nje mimi.
Sasa shehe wangu hapo ndo kwa nini usingenichukua na mimi nipeleke kwa nchi za nje? Upo nchi gani kwani?
Niko mbali sana. Unajua sasa hivi nazungumza na wazungu, tusiongee na watu weusi kama nyinyi. Hatari kabisa.
Nchi gani huko?
Mimi sasa hivi nimeshahama Tanzania. Naishi Tanga huko Muheza kule.
Tanga ni nchi za nje shehe wangu.
Nchi za nje unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kule hamna Watanzania, kuna Wasambaa tu.
Allah! Allah!